Naitwa Marco Benjamin Baginga, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Tegeta A, kata ya Goba, manispaa ya Ubungo. Hizo taarifa unazo niuliza mwandishi wa habari, ni kweli zimefika hapa ofisini kwangu na zimeandikwa kabisa kwenye daftari la kutoa taarifa mbalimbali za mtaa kwamba kuna nyumba ambayo iko kwenye mtaa wa Hekima ndani ya mtaa huu wa Tegeta A, kwa mjumbe Swai, kwamba kuna nyumba ambayo ina mauzauza kama ulivyosema, na mauzauza yenyewe ambayo kwa maelezo ya familia ile kwamba kuna tokea matukio mbalimbali ikiwemo kupotea kwa fedha, na fedha wakiweka sehemu zinapotea, hata shilingi 100 tu inapotea. Lakini mwisho wa siku ni kwamba wanaweza kapika hata chakula jikoni, kwa shangaa sufuria imepotea, lakini baada ya kuonekana inaonekana imeoshwa kabisa, kwamba mtu ameenda amechukua kile chakula lakini akaiosha na akairudisha. Lakini si hilo tu, ni kwamba kuna mlipuko wa moto, inawezekana ikatokea kwenye kabati na sehemu mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza moto, lakini haijulikani ni nani amewasha huo moto. Lakini pia kibaya zaidi ni kwamba unaweza kukuta harufu ambayo sio nzuri ndani ya nyumba, lakini ukienda pengine labda kabatini au sehemu yoyote unakuta labda kuna kikombe au bakuli, kuna haja kubwa ambayo ipo pale, lakini mtu aliyefanya hivyo humuone. Lakini mwisho wa siku ni mambo mengi ambayo yanajitokeza kwenye nyumba ile, kiasi kwamba familia sasa inaishi kwa wasiwasi, hawana amani. Na walikuja kutoa jana tarehe 6 taarifa hapa kwamba kuna matukio kama haya yanajitokeza maeneo yale, kiasi kwamba hawana amani. Sasa kama mimi mwenyekiti wa ulinzi na usalama niliwashauri, nilikaa nao nikawashauri. Kwanza niliwaambia lazima watafute solution kwa kuomba wachungaji au mashehe waweze kufanya sala pale au dua kuondokana na haya mauzauza. Wakaniambia walishaita mashehe wakasoma pale, lakini kuondoka tu mashehe moto tena ukawaka. Kwa hiyo panahitaji huduma ya hali ya juu kwamba hili jambo liweze kupata suluhisho. Na nimewaahidi kwamba pale mtakapoona tena kuna tukio lolote la aina yoyote wanipigie simu, kwa sababu sio mbali na hapo ninapokaa mimi na hata ofisi yangu ilipo, ili na mimi niweze kushuhudia hilo tukio la aina yoyote ambalo litajitokeza, kama hilo kuchukuliwa vyombo au baadaye vinarudi visafi, vilikuwa na chakula kinayeyuka. Na mpaka walinieleza kwamba kuna mtoto ambaye alikuwa anasoma shule aliondoka pale na begi lake kaenda mpaka shuleni, lakini kufika shuleni haoni begi. Kwa kweli ni mauzauza na sijui yanatokeaje haya, lakini mimi na ninavyojua tumwamini Mwenyezi Mungu, tuende pale tu, na nimeshauri familia tufanye dua ili kuondokana na haya majanga. Nadhani dua itasaidia zaidi kwa sababu ni mauzauza ambayo yanajitokeza. Unakuta wanasema kichumba umefunga, unakuta maji yamemwagwa ndani wakati hakuna maji yaliyokuwemo mle ndani. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Washauri ikiwezekana kama wanaweza kupata nyumba nyingine kwanza waondoke kuepusha jambo lolote ambalo linaweza kuwakuta wao baya.
Ushafika eneo la tukio, mwenyekiti?
Eneo la tukio sijafika kwa sababu alifika jana na bahati mbaya nikawa na ratiba zingine za kazi. Kwa hiyo niliwaahidi na niliomba pale linapotokea tukio ndio vizuri zaidi na mimi niweze kushuhudia, maana naweza kwenda kuona pale nitakuta nyumba kama ilivyo na wao wapo tu. Lakini ni kwamba bahati nzuri mjumbe wangu ameshafika, amerudishia taarifa kwamba yeye amefika, hakuna kitu alichokiona. Lakini naahidi na mimi kwamba nitafika eneo la tukio ili kuhakikisha kwamba tunawatia moyo wale wananchi wasiishi kwa hofu.
Hawa wauzie mimi, lakini walipowauzia mimi nilikuwa sipo, nilikuwa bara. Na mambo haya yametokea tarehe 1 tukaona mambo haya na sisi tukashangaa. Kitu hiki toka tumejenga huku tumekuja miaka mingi, enzi ya Nyerere, hatujaona vituko hivi.
Hivi vituko vya moto kuwaka tu ndani unalipuka tu
kuwaka moto ndani. Mimi ndo niliowauzia hawa.
Wewe ndio uliouzia ile eneo. Sasa ili tukio kama hili ushai kushuhudia katika maisha yako au ndo kwanza ulishuhudia?
Ndo kwanza toka nimekuja hapa, nimekuambia toka enzi ya Nyerere.
Toka enzi ya Nyerere
hatujaona mambo haya.
Hujaona mambo haya. Sasa kimtazamo wako unajua unaweza ukadhania ili tukio la moto kuwaka tu ndani, mara godoro limeungua, mara moto kabatini, mara vyakula vimeibiwa. Kimtazamo wako unadhania hasa ni nini hasa au kimesababishwa na nini kitu kama hiki?
Na mimi nashangaa sijui, ndo kwanza.
Si nimekuambia toka nimehamia hapa enzi ya Nyerere, Anaenda kuomba uhuru na mimi ndo nakuja kujenga huko.
Nyerere.
Sasa naona matokeo haya yamekuja sasa hivi, sijui, nashangaa.
Nashangaa.
Naitwa Dina Kawishe.
Ndio, wewe hapa ni jirani au?
Hapa mimi ni jirani na
Ili tukio ambalo limetokea la moto hapa.
Mimi ni jirani kabisa na huyo
moto wa mauzauza. Unaweza ukatueleza ume?
Yaani huo moto ni kwamba unawaka tu wenyewe.
ndio
Kwa hiyo tulikimbilia hapo kuokoa vitu vya huyo mama, moto moto moto, tukakimbilia. Tukaanza kutoa vitu nje. Baada ya kutoa vitu nje, bado moto unaendelea tena kuwaka. Magodoro yamewaka, kabati limewaka, nguo zao zimewaka. Lakini mtu kuona labda kwamba kuna mtu anawasha ule moto hakuna.
Hujawahi kumshuhudia mtu yote anawasha moto?
Hapana, hakuna.
Na wewe kama jirani, wakati unasikia moto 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 moto, ulienda kushuhudia ile moto na ukauona unawaka?
Tulienda kushuhudia, mojawapo mimi nilifika sehemu ya tukio na nilimsaidia kutoa vitu nje. Lakini bado kutoa vitu nje niliona moto tena ndani unawaka. Vikundi tumejaribu kukaa na kuwapa msaada kwa sababu yule mama hafanyi tena biashara yoyote. Kwa hiyo tumefanya kuchanga changa, tumewapelekea unga, mchele, mafuta, kila kitu.
Jina langu naitwa Ali Godoro, mkazi wa Viwege Gongo la Mboto. Kwa sasa nipo mtaa wa Goba, nyumba namba 15. Naishukuru KM kwa taarifa ambazo tuliwapa na kutukimbilia kuzirusha kwenye mitandao. Mpaka sasa hivi tunashukuru tunaendelea kupata msaada. Lakini sasa mpaka sasa hivi kidogo ile hali ya moto imepungua, ila bado mambo ya kupotea kwa vitu kimeujiza ndani ya nyumba. Ila mpaka leo bado hatuamini kama moto utakuwa umeisha. Vitu bado viko nje, tunaendelea kulala nje kwa ajili tuangalie hali itakavyoendelea kuwa ya utulivu.
Sasa mmechukua hatua gani baada ya hali ile kuendelea na sasa hivi umesema bado mnaendelea kufuatilia? Mnaweza mkatuambia hatua gani ambayo mmechukua ambayo sasa hivi mnaona kidogo inasaidia kupunguza yale makali ya moto?
Nashukuru sana. Mimi kibinafsi naishukuru wanahabari kwa taarifa ambazo baada ya kuwapa tu ripoti walivyotukimbilia na kuzirusha hewani, watu wengi walijitokeza kusaidia, na kuna baadhi ya watu ambao wamefika kwa ajili ya kusaidia kwa njia ya upande mwingine, upande wa pili, ambao sasa hivi kidogo ile hali imepungua ya kuwaka moto. Tuna siku ya pili leo, ila tu kuna matukio ambayo yanayotokea kupotea kwa vitu, ikiwa bado hatujajua hivi vitu vinapotea potea vipi. Kwa kifupi, kwa kweli tunawashukuru sana, ni watu ambao pia wao ni wahanga wenzetu, kwa sababu hii nyumba wanakaa watu wawili tu, mtu na mdogo wake ambaye mama na mama mdogo. Lakini baada ya kutokea na matatizo, majirani ndo wa kwanza kuwakimbilia kunusuru lile tatizo na kupigiwa sisi simu wanafamilia na kuja hapa.
Asante sana. KM Online TV inatakia pole sana jamani.
Tunashukuru sana, na pia tunahitaji kama kuna misaada yoyote, kwa sababu kuna baadhi ya vitu bado haviko salama kama kitanda, magodoro na nguo za hapa na pale, mtoto nguo za shule kila akivaa ikawa zinaungua, zinapowekwa zinapotea, kwamba hatuelewi kwamba tutafikia wapi hali, lakini naishukuru sana KMTV.
KM Online TV.